Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'du, Allah amesema katika Qur'ani tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wama yughni anhu maluhu idha taradda inna alayna lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula fa andhartukum naran talazza la yaslaha illa al ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Ama baada ya utangulizi huo, katika wakati wetu huu mfupi baina al-maghribi wal isha, napenda tufahamishane kidogo kuhusu hii sura, Suratul Layl. Iliteremshwa Maka, na sura zilizoteremshwa Maka zilikuwa zinakuja kuwajenga watu imani. Maka walikuwa watu wako katika itikadi za ushirikina, hawamfahamu Mungu wa kweli anayestahiki kuabudiwa, na walikuwa wana mambo mengi yaliyokuwa kinyume na tabia ya kibinadamu, dhulma, mauaji na maovu mengine kadha wa kadha walikuwa wanafanya. Kwa hiyo sura zilizoteremshwa awamu ya kwanza ya utume pale Maka hazikuja kuwajibisha ibada wala hazikuja kuweka sharia wala mambo mengine yanayohusu mujtamai, ila zilikuwa zinajenga imani ya watu na kumfahamisha Allah anayestahiki kuabudiwa kwa dalili na hoja. Sasa sura hii Allah ameianza kwa viapo. Aya zake za mwanzo ni viapo, Allah anaapa. Kuna bwana mmoja katika Waislamu Madina, siku moja zilisomwa aya za sura ya kabla ya hii, Suratu Shamsi. Yule bwana akaanguka akazimia. Watu wakajiuliza, kafikwa na nini? Mbona hapajazungumzwa makubwa? Hapa huwa tunasomewa aya za motoni na adhabu zake, Mashaka yatakayowafika watu waovu. Lakini haijawahi kumtokezea huyu mtu hali kama hii. Leo kaelewa nini? Kakutwa na nini? Basi watu wakampa treatment, wakamfanyia huduma pale. Baada ya kuja juu wakamuuliza, haya mwenzetu, umepatwa na nini? Akawaambia yeye kilichomshtua moyo ni kule kuwa Mungu anaapa. Maana sie binadamu hatuaminiani, ndio unaambiwa kula yamini, hapa au vipi? Sasa hata Mungu aliyetuumba tushamkubali, halafu anaongea kwa kiapo, wakati hana haja ya kuapa, yeye ni kutoa maagizo na sisi tunaamini tunafuata. Lakini viumbe jinsi walivyo wakorofi, mpaka yule muumba wao wanamfosi azungumze maneno kwa uzito wa kiapo, na pia hawamuamini. Hili ndo lilo nipotezea fahamu. Nimeenda mbali mi kufahamu kwamba hata Allah mwenyewe aliyeumba anaongea na viumbe kawaumba mwenyewe, pia azungumze kwa kuapa. Hili ndo lilompotezea fahamu. Kafikiri mengi mbali sana, akapoteza fahamu. Kwa hiyo Allah naye huapa kama ambavyo sisi tunaapa, lakini sisi tukiapa tunamuapa yeye muumba wetu. Tunaweza kutumia harufu zote zile za kiapo, wallahi, billahi, tallahi. Lakini yeye muumba wetu akiapa hukiapia chochote katika alivyoviumba kwa sababu ya umuhimu na utukufu wake. Na kuna sura nyingi za Qur'ani na nyingine aya zilizo katikati ya sura Allah kazianza kwa kiapo. Ukiona mahala pamezungumzwa kwa uzito wa kiapo, wewe unatakiwa kidogo uongeze concentration hapo, kwamba hapa kuna habari kubwa inayohitaji mazingatio. Nimefahamika nadhani. Kwa hiyo hii ni sura ndogo, iko kwenye juzuu ya Amma, lakini imeanzwa kwa kiapo. Na halafu vitu ambavyo Allah huwa anavichagua kuviapia pia vina maana yake mahala husika anapoviweka. Hapa kaapia usiku, akauapia na mchana, akajiapa na yeye mwenyewe. Jawabu alqasamu ikaja hapo mbele. Kaapa kuthibitisha nini? Inna sa'yakum la shatta. Wallaili idha yaghsha, ninauapia usiku unapofunika kila kitu. Maeneo yetu haya haya sasa hivi masaa machache tu yaliyopita si palikuwa kweupe hapa tunaonana. Hapa hapa sasa hivi pamebadilika, pamekuwa na kiza, pameshaingia usiku. Haya mambo hayakuja kwa bahati mbaya, coincidentally, kuna mwenye kuyasimamia yakabadilika badilika. Usiku una faida zake kwa maisha ya viumbe na mchana una faida zake kwa maisha ya viumbe, lakini pia usiku na mchana unatumika kuhusiana na sisi watahiniwa kama ni kifungashio, envelope, bahasha ambayo ndani yake munawekwa kumbukumbu zetu, matendo tunayoyafanya. Ukipita usiku ukapita na mchana, kwenye kumbukumbu zetu inakuwa kama ni ukurasa mmoja, peji nzima. Leo siku fulani ya mwezi fulani ndani ya mwaka fulani, fulani bin fulani au fulani binti fulani kafanya mambo haya. Tunaambiwa siku ya Kiyama kila mtu anapewa kitabu chake. Kitabu hicho kurasa zake ni hizi siku, munaorodheshwa yale ambayo kwenye siku husika weye uliyafanya. Kwa hiyo kaanza na usiku, kwa sababu ndio unaokuja mwanzo. Siku huwa inaanza usiku. Sasa hivi tuko kwenye Jumatatu hapa. Usiku huu tulionao sasa hivi unaitwa Lailatul Ithnaini, na kesho tukiamka jua likichomoza ndo unakuwa mchana wake, Yaumul Ithnaini. Walaili idha yaghsha, ninauapia usiku pale unapofunika vitu vyote kwa kiza chake. Kiza kinatanda, nuru inatoweka ya mchana, inakuwa kumeingia usiku.
Wanahari idha tajalla, na nauapia mchana unapovidhihirisha vilivyokuwa vimefunikwa na kiza cha usiku. Mchana kweupe unaona mada albasar. Sasa hivi huoni mbali, labda kuwe na taa huko utaona mwanga wa taa. Tatu, akajiapa yeye mwenyewe Allah, wama khalaqa dhakara wal untha, ma inakaa nafasi ya man, ninamuapa yule ambaye katika kuumba vitu vyote kaviumba viwili viwili, kila kitu kina dhidi yake, mwanamme mwanamke, usiku mchana, kweli uongo, juu na chini, vitu vyote viko viwili viwili. Na kwenye suratu Yasini Allah amesema fasubhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika Mola wenu ambaye vitu vyote kaviumba viwili viwili. Mimma tumbitul ardu, kuanzia miti na mimea inayooteshwa na ardhi, kuna mike na midume. Wa min anfusihim, hata hao wahusika wenyewe wanadamu watahiniwa, wako wanaume na wanawake. Wa mimma la yaalamun, na vitu vingine vyote wasivyovijua viko kwenye utaratibu huo huo. Hata umeme wetu tunaotumia lazima kuwe na waya mbili pale, moja tunasema ni positive, moja negative. Kuna electron na neutron. Mpaka kwenye vitu vidogo vidogo zaidi viko viwili viwili. Kwa hiyo kajiapa yeye muumba ambaye katika kuumba kwake vitu vyote kaviweka katika pairs, kila kitu kina mwenziwe. Sasa siri ya viapo hivi vitatu, kuuapia usiku, kuuapia mchana na kujiapa yeye katika maamuzi yake ya kuumba kidume na kike, siri yake iko hivi: usiku na mchana ni kama nilivyotangulia kusema, ndivyo vinavyoendesha ratiba ndefu ya umri wetu. Umri wetu kila mmoja ana wake aliyopangiwa. Kama kuna aliyepangiwa hapa kuishi miaka 100, miaka 100 inaliwa na huu usiku na mchana. Kama kuna aliyepewa miaka 5 ya kuishi, miaka yake 5 inaliwa na usiku na mchana. Ukipita usiku, ukipita na mchana, siku moja katika umri wako ishapungua. Na kwenye kumbukumbu pamesharekodiwa ulichokifanya. Sasa kama kutwa umekaa tu hujafanya lamana, ukurasa wako umekaa hivyo hivyo hauna lamana. Mnanifahamu vizuri? Yaani wewe una dili hapa duniani ya kufanya amali za kukusaidia unakokwenda, zitakwenda kuchekiwa, zipigwe tathmini na zilipwe. Unaangaliwa na ubora wa hicho ulichokifanya. Sasa kukaa kutwa ukawa wewe ni mtu wa kucheza, kuenjoy, kulala, hufanyi kitu. Na vitu vya akhera sio kwamba vinahitaji gharama ya mali au vinahitaji nguvu sana. Kuna vitu vidogo vidogo tu wewe unakuwa unalimbikiza, unadunduliza. Kwa mfano, Mtume amesema akipigia mfano vitu vyenye thamani kubwa kwa mwanadamu ni adhkari. Kasema Mtume, kalimatani, kuna maneno mawili tu, maneno mawili. Kalimatun ni neno, kalimatani maneno mawili. Khafifatani ala lisani, maneno mawili haya ni mepesi sana ulimini kuyatamka. Thaqilatani fil mizani, lakini ni mazito kweli kweli yakipimwa kwenye mizani. Habibatani inda rrahmani, na maneno mawili haya yanapendeza sana mbele ya Mola mwingi wa rehema. Akasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Moja subhanallahi wa bihamdihi na moja subhanallahi alazim. Haya uzito wake ni sawa sawa na kujaza baina ya mbingu na ardhi, jinsi yalivyokuwa mazito na jinsi yalivyokuwa yana thamani na jinsi yanavyopendeza kwa Mola wetu Rahman. Sasa kama mtu hana uwezo wa kutoa zaka au sadaka, hana uwezo wa kusimama nusu ya usiku au thuluthi yake akafanya ibada, kweli mtu anashindwa kutamka tu maneno mazuri, maneno ambayo hata kama kalala anayatamka, hata kama ana driver anayatamka, yuko shambani analima anayatamka, si anafanya kheri muda wote, kila dakika anaandikiwa. Lakini dakika zetu tunazitumia kwa mambo ya ovyo. Kwenye kurasa zetu hakuendi kumbukumbu nzuri isipokuwa shari tu, maovu tu. Kwa hiyo hikma ya kuwapia usiku na mchana, siri yake kwamba ndani ya kipindi hiki cha siku moja, humu ndimo mnamotunzwa kumbukumbu zako. Na pia kuna hadithi Mtume amesema, ma min yaumin jadidin, hapana siku yoyote mpya, talaat alaihi shamsu, siku ambayo inachomokewa na jua, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ma min yaumin jadidin talaat alaihi shamsu, hakuna siku mpya ambayo inachomozewa na jua, illa wa huwa yunadi, isipokuwa vile ikianza siku inatoa tangazo, lakini tangazo lenyewe hatulisikii sisi. Siku inaongea ala lisani lhali, kwa lugha ya hali. Vile ikichomoza siku ni kama inatuhutubia, ai ibna Adam, ewe binadamu, ana khalqun jadidun. Siku inakwambia binadamu, mimi ni kiumbe mpya. Wa ana ala amalika shahidun, na mimi nitakuwa ni shahidi juu ya utakayoyatenda ndani yangu, ndo nimeingia hivi. Faghtani minni, kwa hivyo wewe binadamu, hebu nufaika na mimi, nikushuhudie kwa kheri ndani yangu mimi leo muwekwe kumbukumbu njema za mambo yako. Hakuna siku mpya isipokuwa ikija inasema, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya wa Allah. Wa ana ala amalika shahidun, na mimi nitakuwa ni shahidi juu ya mambo yako utakayoyatenda ndani yangu. Yani siku yenyewe ni shahidi. Faghtani minni, basi nufaika na mimi. Fa innani lan auda ilaika ila an taquma saa, kwa sababu mimi leo ndo nimeingia, nikiondoka nimeondoka, sirudi tena mpaka kitakuja kiyama. Mnafahamu maana siku kusema sirudi tena? Siku leo tulikuwa tuko kwenye Jumapili iliyopita hii mchana, sio? Tumesema tushaingia kwenye Jumatatu. Jumatatu hii haifanani na Jumatatu zote tangu kuanza ulimwengu, na haitofanana na Jumatatu nyingine zitakazokuja mpaka ulimwengu kuisha. Kila siku inajitegemea, ni kila siku kama kurasa inayoandika mambo yake mbali. Kwa hiyo jina tu zitakuwa zinafanana siku za wiki, lakini kila siku ina mambo yake mbali. Kwa hiyo zilizopita ndo zimeshapita na zimewekwa kumbukumbu za yaliyotendeka kwenye siku hizo, na zijazo ndo zinakuja, hazijaja, na kila ikija inakuwa inaongea hivyo kwa lugha ya kitendo, lisanul hali. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya nimeingia leo. Wa ana ala amalika shahidun, na mimi nitakuwa shahidi kwenye matendo yako. Faghtani minni, kwa hivyo nufaika na mimi. Kunufaika na siku ni kujitahidi kwenye hiyo siku husika ufanye mazuri mengi, na ujitahidi kuavoid kufanya mabaya ndani ya hiyo siku. Kumbukumbu zikitunzwa humo ziwe zinapendeza, zinavutia. Hapa leo jamaa kafanya vizuri kabisa, excellent. Siku inakwambia hivyo, nufaika nami. Fa innani lan auda ilaika, kwa sababu mimi ukiniharibia, ukinichezea, Ndio nikiondoka nimeondoka, sirudi tena kwako kama utakuja kurekebisha rekebisha. Mimi nikiondoka naondoka na vyangu ulivyoniwekea, sirudi tena mpaka kinakuja kiyama. Kwa hiyo jitahidi kwenye kila siku yako uitendee haki, ufanye vizuri. Hiyo ndo siri ya kuwapia usiku na mchana. Kwenye sura ya 17 Allah amesema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, siku ya kiyama kila mtu tutakuja kumkabidhi amali zake shingoni mwake. Ta'ir tunasema ni mkosi wako, balaa yako, madudu yako. Kila mtu anakuja kukabidhiwa chake alichokifanya na anawekewa shingoni. Wanukhriju lahu, na tutamtolea binadamu yaumal qiyamati, siku ya kiyama, kitaban yalqahu manshura, tunamtolea kitabu atakikuta kimeshafunguliwa kabisa. Yani vile ukipewa unapewa kimefunguliwa, we una nafasi ya kusoma kwenye ukurasa wa kwanza. Na msomaji mzuri huwa anakiangalia kitabu kwenye utangulizi, mukaddima au introduction. Akisoma introduction vizuri, kichwa chake kishakipanga ndani ya kitabu hiki kuna maudhui kadha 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 kadha. Mwenyewe tena anapitia, keshajiandaa, anajua atakutana na nini. Kwa hiyo kitabu chako utakachokuja kupewa siku ya Kiyama sio novel kwamba upewe hadithi za kukusisimua ujiliwaze huku ukisubiri hukumu. Kitabu chako ukipewa, yani ni chako kweli, yaliyomo humo ni mambo yako na yote unayakumbuka. Ili nililifanya siku fulani, tarehe fulani, saa fulani, kwenye mazingira fulani na sababu fulani. Tukifufuliwa akili zinakuwa ziko full charged, unafahamu kila kitu kilichopita huko nyuma. Sasa hivi tunafanya tunasahau mambo ya utotoni, mengine ushayasahau, lakini ukija kupewa hicho kitabu chako yote unayakumbuka. Sasa anayekupa kitabu atakwambia iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba, soma kitabu chako hiki, yaliyomo humu ni kumbukumbu za matendo yako. Utakaposoma kitabu hichi vizuri, inatosha mwenyewe kujua matokeo yako, jihisabu mwenyewe. Kwa hiyo huu usiku na mchana ndo kurasa za hicho kitabu. Siku fulani, tarehe fulani, haya hapa mambo yake, tarehe fulani haya hapa, tarehe fulani haya hapa, mpaka siku uliondoka duniani. Na sio hayo tu, kuna mengine utayakuta kwenye kitabu hicho yameandikwa ambayo ulishaondoka duniani, yamo yanakuhusu, kama Allah alivyosema, yunabaul insanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara. Siku hiyo binadamu atakwenda kupewa taarifa kamili ya matendo yake aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Uliyoyatanguliza ni yale ambayo sasa hivi uko hai unafanya, uko hapa hujaondoka. Kumbukumbu za uliyoyafanya zinaenda kuhifadhiwa huko kwa Allah. Hii ndo maana ya kutanguliza. Wewe uko hapa umetanguliza rekodi za mambo yako. Uliyoyachelewesha ulipokuwa uhai, umeasisi mambo mengi juu ya ardhi hapa, mazuri na mabaya. Baada ya kufa, walio hai wameendeleza yale mambo, we muasisi una hisa yako. Kadiri wakiyaendeleza na we una hisa yako. Kama tulivyoambiwa, binadamu akifa haandikiwi jengine lolote isipokuwa kwenye mambo matatu, au vipi? Lakini ni matatu kwa sita. Mtume alikuwa anazungumza kuhamasisha watu watumie wakati kama hivi tunavyohamasishana, watumie wakati vizuri, waweke kumbukumbu. Kila dakika ni mali kwako, itumie kwa haki, itendee haki, fanya mazuri, tena makubwa yaliyoenda shule yenye kiwango, uje ufurahi siku ya kuja kukuta malipo yako. Kwa hiyo alivyokuwa anahamasisha kufanya kheri, ndo akawaambia fanyeni kabla hamjafa, maana ukifa ndo huna tena cha kuweka. Labda kwenye mambo matatu ndo unaweza ukapata kheri hali ya kuwa ushakufa. Akaambia kwenye sadaka ambayo matumizi yake yanaendelea, au elimu umeacha wananufaika nayo walio hai, au umeacha mtoto mwema anakukumbuka kwa dua, dua za mtoto wako zinasikilizwa. Kwa hiyo ukiacha vitu kama hivi, sadaka, Elimu na mtoto mwema. Wewe uko kaburini, madam hivi vitu vipo, unapata manufaa yake. Hivi ndo umevichelewesha, vyote vinawekwa kwenye daftari lako. Na ndiyo maana hadithi hiyo ikasema, siku inatunadia, inatutangazia binadamu, mimi ni kiumbe mpya na nitakuwa ni shahidi juu ya mambo yako, maana ndo yamefanywa ndani yangu, yamefanywa mimi nipo. Kwa hiyo nitakuja kuwa ni shahidi wa kukutolea ushahidi kweli ulifanya jambo fulani, kama ni la kheri au la shari. Faghtanim minni, kwa hiyo nufaika nami. Fa innani lan auda ilaika ila an taquma saa, kwa sababu nikiondoka leo hapa mimi ndo nimemaliza yangu, sitorudi tena mpaka kinakuja kiyama. Hiyo ndo siri ya kuapia usiku na mchana. Wama khalaqa dhakara wal untha, hapa kajiapa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, albari, muumbaji. Katika kuumba vitu vyote kaviumba viwili viwili, na hikma ya kutoa kiapo hichi ni kwamba hii ndo siri ya kufanya sustenance ya ulimwengu. Ulimwengu unakuwa endelevu. Angetaka Allah siku moja atuumbe, siku alipoamua kuumba wanadamu angetuleta sote siku hiyo, na uwezo huo anao. Halafu akatupa time ya kufanya mtihani pamoja, tukamaliza pamoja. Halafu akaamua nani wamefanya vizuri mtihani wao na nani wamefanya vibaya, akapeleka wazuri peponi na akapeleka wabaya motoni. Dunia ingelikuwa muda mfupi na mambo sasa hivi yangelikuwa yashamalizika, wa peponi wangekuwa peponi na wa motoni wangekuwa motoni. Lakini katengeneza hii period ya kuwepo huu ulimwengu iwe ndefu, watahiniwa waje hapa kwa awamu. Mnanifahamu vizuri nikisema kwa awamu, eh? Wamezaliwa waliozaliwa wakaishi, kila mtu na umri wake, anayemaliza muda qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini siku mkisikia kuna misiba, watu wanaenda mazikoni, pia mnasikia kuna taarifa za waliozaliwa wapya, wanakufa wanaomaliza muda, wanazaliwa wengine kuja kufanya mtihani wao. Kasema katika aya 10 ya Suratu Shura, Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye mvumbuzi, mwanzilishi wa mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja wa minal an'ami azwaja yadhraukum fihi laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Muumba wa mbingu na ardhi amekujalieni nyinyi viumbe wake kuwa mpo wanaume na wanawake, na akawajalia wanyama wako madume na majike. Huku kuwekwa dume na jike, dume na jike, ndiyo siri ya kuwepo uzawa wenu, kuendelea maisha. Si binadamu tu, hata na miti, kama aya ya Suratu Yasin tuliyoisoma hapa. Watu walilima ndizi tangu wakati wa Adamu huko, na mnaujua mgomba ukivuna ndizi ndo maisha yake yameisha, si ndo? Ndio. Lakini je, migomba inakatwa kila siku, ikishatupa chakula imeisha. Ukiukata mmoja wenye ndizi ushakutolea watoto watano sita pale chini. Migomba inaendelea kuwepo. Tangu huko watu wamelima mpunga, wamekula ubwabwa, na ukishazaa mpunga unaukata, hauji tena, hautoi tena mazao ule, labda yale machipukizi yanayochipua chini, ukiyasubiria baada ya miezi mitatu unaweza ukapata mpunga mwingine kidogo, lakini nao ukifyeka hamna kitu. Lakini je, mpunga umeisha duniani? Bado upo. Siri ya kuumba dume na jike ni huu uhai uliokadiriwa uwepo kwa kipindi kirefu kidogo uendelee. Watu bado wapo, wanakufa, wameshakufa kwa matrilioni, lakini bado wapo, kila siku wanazaliwa, na dunia inapiga kelele, watu wamekuwa wengi.
Jirekebisheni kwenye uzazi. Wanajifanya wao mabingwa kuliko walioutayarisha huu ulimwengu. Wanyama hali kadhalika, watu wa zamani waliwinda, wakachinja wanyama, wakala nyama, lakini mpaka leo wapo ng'ombe, mbuzi, ngamia, kondoo na wanyama porini hawajamalizika. Tena kuna wanyama wengine chakula chao ni kula wanyama wenzao. Lakini je, simba wamewamaliza kongoni? Wamewamaliza paa? Wamewamaliza pundamilia? Hawajaisha, kwa sababu Allah akaweka utaratibu, vinaondoka vinavyoondoka, lakini vinakuwa vina replacement yake. Wama khalaqa dhakara wal untha, ninamuapa yule aliyeumba katika viumbe vyake vidume na vijike. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kuwepo hizi mbea mbili, dume na jike, panapatikana uzalishwaji wa viumbe wengine. Kwa hiyo siku, usiku na mchana unaondoka na kumbukumbu za yaliyotendwa. Kuwepo wanaume na wanawake ni kwamba uhai bado upo kabla hiyo siku ya Kiyama. Mwenyewe Allah ndo anajua lini ataileta. Uhai bado upo, viumbe wanazaliana tu. Sasa unaona hivyo vitu kwamba alivyoviapia vina umuhimu. Unaona alivyotupa elimu kubwa ya kutosha kwamba akiapa haviapii vitu vya kipuuzi, anaviapia vitu kwa sababu vina maana. Hivyo ni viapo, kaapa. Na kazi ya kiapo kwenye lugha, taakidul kalam, ni kuweka uzito, uyape uzito yale maneno yaliyofungamanishwa na kiapo. Sasa kilichowapiwa, kaapa Allah kututhibitishia hili, inna sa'yakum la shatta, nyinyi mmeumbwa kwa malengo, mmeletwa hapa duniani mtende matendo yenu, lakini mkishafika hapa duniani utendaji wenu nyinyi unatofautiana. Inna sa'yakum la shatta. As-sa'yu ni zile activities tunazofanya kila siku, juhudi za kiutendaji tunazozifanya kila kukicha, kila mtu yuko busy, katoka kenda huku kenda huku, ndo saa hizo. Jioni saa kama hizi ukishakusali hapa unarudi kupumzika. Kukicha asubuhi unaondoka kwenye harakati zako. Sasa hakuna mtu aliyekaa bure, labda mgonjwa, lakini ukiwa mzima uko kwenye pirika, harakati, mizunguko unafanya. Sasa hiyo mizunguko na kufanya fanya kwako, wewe uko monitored, unafuatiliwa, unaangaliwa na muangalizi. Ndo anasema nyinyi mnatenda, mnachakarika, lakini utendaji wenu unatofautiana sana. Kuna wengine wanafanya vibaya kupita kiasi, wengine wanafanya vizuri sana, wengine haijambo, wengine hivi. Inna sa'yakum la shatta, ndo jawabu alqasam. Alichotaka kukithibitisha kwa kiapo ni aya hii, inna sa'yakum la shatta, nyinyi mnatenda mambo duniani, lakini mambo yenu mnayotenda yanatofautiana sana. Generally yanatofautiana katika mambo mawili, kuna mazuri na mabaya. Nyinyi mko wazuri na mko wabaya, lakini sasa huku kwenye hizo mbili nako kuna migawanyiko midogo midogo. Huku kwenye uzuri, huku wazuri hawafanani, wanatofautiana, na kwenye ubaya nako wabaya pia hawafanani, wanatofautiana. Imethibitishwa hiyo kwenye suratu Fussilat, la tastawi alhasanatu wala sayiatu, wema haufanani, uko wa aina tofauti, wala ubaya haufanani, kwamba ubaya ni aina moja tu. Hapana, ubaya pia uko wa aina tofauti. Kwa hiyo na watu wema wako tofauti na wabaya wako tofauti. Inna sa'yakum la shatta, utendaji wenu nyinyi wa mambo kwenye uhai huu wa muda, utendaji wenu unatofautiana. Sasa Allah akazitaja zile tofauti mbili kubwa, halafu hizo nyingine ndogo ndogo mchanganuo wake utaupata huko huko ndani.
Tofauti mbili kubwa ya tofauti zetu sisi viumbe, tuko wema na waovu. Na kule kuwa mtu mwema na kuwa muovu sio katika makadirio ya Allah. Alipoumba Allah hajaumba kiumbe akasema huyu ninamtengeneza awe muovu, hakuna. Huyu ninamtengeneza piga ua, huyu nataka awe mwema, hakuna. Kwenye kuumbwa tumeumbwa sawa sawa, tumepewa akili, macho, masikio, nyoyo, matayarisho ya kimaumbile tumepewa sawa sawa. Tukaletwa hapa kwa ajili ya huo mtihani, na mtahiniwa yuko huru. Na kwenye chumba cha mtihani mtahiniwa haambiwi jawabu. We unafanya unayoyafanya ndo yanakaguliwa, unawekewa maksi zako, na baada ya muda wa kufanya mtihani unaambiwa pens down, weka kalamu chini, muda ulioruhusiwa kufanya mtihani umeisha. Kwa mtihani wetu sisi huambiwi weka kalamu chini, ni umri wako kuisha, ukafa, unahifadhiwa barzakhi, tunasubiri siku ya matokeo. Tangu hao wa mwanzo baba yetu Adam kaishi zaidi ya miaka 1000, lakini imeisha miaka yake, yuko barzakhi, kiama hakijafika. Na sisi kuna mababu zetu, mababu wa mababu zetu wameishi katika ardhi hizi hizi, wamemaliza muda, wamehifadhiwa. Tangu wamekufa, ule umri walioishi washaupita mara nyingi, mpaka tumezaliwa sisi wajukuu virembo vinying'inya, wao wako barzakhi, wameshakaa hapo muda mrefu zaidi kuliko umri walioishi duniani. Wanasubiri kiama, siku ya kupewa matokeo, na hayaji matokeo mpaka walioorodheshwa kuja kutahiniwa hapa waishe. Ndo Allah ataleta siku ya mwisho aseme sasa dunia basi navunja, natengeneza nyingine ya kudumu ya maisha ya milele. Inna sa'yakum la shatta, utendaji wenu hapa duniani nyinyi binadamu unatofautiana sana. Generally unatofautiana katika pande mbili, uzuri na ubaya. Fa amma man a'ta wattaqa, sasa kwa upande wa uzuri, amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra. Hapa ndo kuna siri ya mtihani wetu sisi na Mola wetu. Tizama haya maneno aliyoyasema, kasema amma man a'ta, ama atakayetoa. I'ta'u ni kutoa. Allah kakukirimu wewe kukupa neema mbalimbali, mali, akili, nguvu, vyote ni sehemu ya mtihani wako, utavitumiaje? Sasa man ata, vile alivyopewa na Mola wake, nyenzo za kufanyia mtihani anazitumia positively. Anatumia vizuri mali yake, anatumia vizuri ilmu yake, anatumia vizuri maisha yake, uhai wake mbele ya jamii ya watu wake. Kapewa na katoa, kakirimiwa, anatumia vizuri, anatumia vizuri neema alizopewa, yuko vizuri kwenye utendaji. Halafu la pili, wataka, takwa ni kuishi maisha ya kufuata utaratibu. Allah katuletea dini, na dini ndo njia au utaratibu wa maisha. Unatakiwa maisha yako yaendane na huu utaratibu wa dini iliyotoka mbinguni, ambao wametumwa mitume kuja kuwafahamisha wenzao vipi waishi maisha yao yawe ya faida. Atakayeishi kwa kufata utaratibu wa dini, huyo ndo anaambiwa taqallah, kamcha Mungu. Taqwa Allah ni kuishi maisha ya kufata ule utaratibu wa Allah. Na asili ya neno takwa inatokana na neno wiqaya, kinga au ngao. Uishi wewe mwenyewe kwa namna utakayoishi, ujitengenezee mazingira rafiki, mazingira salama ya kurudi kwa Mola wako. Ujikinge na shari zilizoko huko kwake, ukienda vibaya atakuadhibu. Kwa hiyo kumcha Mungu ni kuishi maisha ambayo yeye aridhike na unavyoishi, ukienda kwake akupokee kwa ridhaa yake, awe yuko radhi nawe. Ndo takwa Allah. Atwa, kapewa akatumia vizuri, katoa alivyopewa. Wataka, maisha yake kaishi kwa kufuata utaratibu Utaratibu rafiki wa kumrejesha salama kwa Mola wake. Wasaddaqa bilhusna, na yale mazuri aliyotangaziwa kaya practice. Saddaqa inatokana na neno atasdiqu, na maana yake ni practicing. Kile ulichoambiwa ukakubali kukifanyia kazi. Fanya unafanya, wacha unawacha. Hii sipendi, basi na wewe usifanye kitu ambacho anayekusimamia hakipendi. Ndo tasdiq. Kayatanguliza yale ambayo ni wajibu wa kiumbe, kamkabidhi kiumbe mwenyewe, alafu yeye mwenye kusimamia mtihani akajiweka nyuma. Man ata ni mtu mwenyewe kwa hiari yake, akili anayo, watu wenziwe wanafurahi, yeye kajinyima furaha kwa sababu anaogopa furaha hii ni ya dhambi. Wengine wanatumia, yeye anataka kutumia, lakini asema kwa matumizi ya hichi itakuwa kwangu si halali. Huyu ndo mtu mwerevu, anataka na yeye kustarehe, lakini kutafuta kwake starehe kuna mipaka, anaheshimu mipaka aliyowekewa. Kwa hiyo Allah akasema maneno man ata, aliyetoa, wataka, aliyemcha Mungu, wasaddaqa bilhusna, na aliyeyasadikisha yale mazuri mwenyewe. Haya ni maamuzi yake, kwa ridhaa yake kachagua awe hivyo. Nikimuona mtu kaelekea huko mwenyewe kwa ridhaa yake, sasa mimi msimamizi ninachokifanya ninamsapoti. Fasanuyasiruhu lilyusra. Sijui mnafahamu au nielezee kivingine. Wewe binadamu ulipo ni mtahiniwa. Supervisor au invigilator anakuangalia tu, hakwambii kitu wakati unapofanya mtihani wako, lakini ana uwezo juu yako wa kufanya lolote. Atakapokuona wewe kiumbe wake, kwa ridhaa yako umeyakubali, umeyaridhia maamuzi yake na muongozo wake, yeye anachokifanya hukusapoti kwa kukurahisishia. Fasanuyasiruhu lilyusra, niliyemuona kachagua kwenda kwenye kheri, ninamsapoti kwenye hiyo kheri. Ataifanya hiyo kheri kwake yeye itakuwa ni wepesi, huku anapenda. The opposite is the case, kinyume na hilo. Wa amma man bakhila ata, sikatoa. Huyu mwingine bakhila, hatoi, piga ua, hatoi, mgumu, bakhili. Wastaghna, halafu kajikwaza au kajikweza. Mustaghni ni mtu ambaye anatosheka na elimu yake ya chuo kikuu, akili yake ya kuzaliwa, hataki mawaidha, hataki kuambiwa, hataki kuamrishwa, hataki kukatazwa. Huyu ndo mustaghni. Sasa Allah anakuangalia tu, kaleta maagizo yake, kaleta amri zake, kaleta makatazo yake, wewe unaenda tofauti na yeye. Kile alichosema sitaki, wewe ndo unamfanyia. Kile alichosema mja wangu hiki mimi ninapenda sana, fanya hivi, wewe usema hiyo sio ni faida yake, unaacha. Yeye hakulazimishi, lakini akikuona umechagua kwenda kinyume naye, anasema fasanuyasiruhu lilusra. Yusra ni wepesi kwenye kheri na usrun ni uzito kwenye shari. Akikuona Mola wako, hobi yako, mapenzi yako ni kufanya yale asiyoyataka, hatumii nguvu kukurejesha, atakusaidia wende kwenye ulilojichagulia. Ukichagua starehe, atakusapoti kwenye starehe. Ukichagua dhulma, kila siku wewe unadhulumu tu, itakuwa ni wepesi sana kwako kufanya hivyo. Yaani inawezekana mtu kakirimiwa uwezo wa mali na akawa anajua maisha ya watu wake vijijini, wazazi wake, ndugu zake, uwezo anao. Kheri yeye kwa neema alizopewa, uwezo alionao ni kusaidia ndugu zake kama Qur'ani inavyomuelekeza, waati dhal qurba haqqahu, mja wangu nikikukirimu kitu, humo kwenye kitu nilichokukirimu muna haki za ndugu zako. Dhal qurba ni ndugu zako mwenyewe kwenye familia, kama yatiman dha maqraba, kuna mayatima kwenye familia yako, au miskina dha matraba, au mtu masikini tu mwenye shida huko kwenu pako unapoishi pale kwenu, ndo anza kutoa hizi kheri ambazo Allah kakupa. Sasa mtu uwezo anao, shida anaziona, na nafasi ya kuzitatua kwa kiasi cha uwezo wake anayo, lakini akiendewa kwenye mambo ya kheri anakuwa mzito, ana hoja nyingi. Basi siku hizi mambo magumu, msione sisi matajiri, msituone hivi, sisi ndo tuna shida kuliko nyie. Siku hizi biashara zimekuwa ngumu, unajua mambo ya siasa, tena anawazunguzia watu wa siasa, makodi makodi, kontena inakaa miezi 4 pale haijatoka na hivi. Mi mwenyewe hapa madeni matupu. Umemuomba jambo la kheri, pengine la msikiti, tunaomba bati japo 10, 20, tukipata kwako 10, kwa yule 10, hatoi hata moja, na atakwambia mambo magumu, niachie kwanza nijitafute, mutaniona. Hapiti bati, hatoi. Kuna maeneo mengine hata umeme hakuna, watu wanahitaji mafuta ya kerosene ya kuwashia koroboi ya ukandili. Nasema hawa kwa kuomba nao hawa. Lakini mtu huyu anaona uzito kutoa shilingi 10,000 ya msikitini, wakati yeye ni milionea. Anaweza kukutana na anachokipenda mwanamke tu akamjengea nyumba, akamnunulia gari, mafuta anatia yeye, anamnunulia simu la gharama la milioni 1 na vocha anamtilia. Akiandika message tu, baby sina salio, nitakurushia la mwezi. Anatuma kule, ndo alikorahisishiwa. Mtu wa kheri hurahisishiwa ile kheri kwa sababu imo ndani ya moyo wake, Allah humrahisishia. Na mtu wa shari hurahisishiwa ile shari, anatoa kwa ridhaa yake mamilioni, lakini kwenye kheri anakuwa mzito, kama kaambiwa apae mbinguni na hana mbawa. Ukimshauri jambo la kheri kwake yeye ni uzito, kama kaambiwa apae mbinguni na hana mbawa wala hakuna lifti. Unamwambia jambo lisilowezekana. Kwa hiyo ndo hikma ya kwamba mupo hapa kwa ajili ya kutenda, na matendo yenu mnayotenda sasa ndiyo yanayohifadhiwa. Siku mlioambiwa ya kurejea ya malipo, munakwenda kulipwa kwa haya ambayo hapa mumefanya, lakini mnatofautiana nyinyi hobi zenu. Fa amma man ata, ama yule atakayekuwa ni mwepesi kutoa, wataka, akamcha Mungu, wasaddaqa bilhusna, yale mazuri aliyoyatanguliza aliyoyahimiza Allah, mtu akayakubali akayatia katika utekelezaji. Allah anasema nitakayemuona kaenda upande huu, fasanuyasiruhu lilyusra, mimi ninamrahisishia hayo mambo ya kheri, yeye atayatekeleza kwa wepesi, na huku roho inapenda. Wako watu wameumbiwa hivyo, wepesi kwenye kheri na wanapenda, wanajitahidi. Lakini kama hakutaka kupita upande huu, mtahini wa huyu. Wa amma man bakhila, ama atakayekuwa bakhili, hatoi alichopewa, wastaghna, akatosheka na akili yake, haukubali muongozo uliotumwa kwake, wakadhaba bilhusna, na yale mazuri yaliyotangaziwa kayakadhibisha. Haamini kama kuna kiama, haamini kama kuna moto, haamini kama kuna chuki za Mola wake, atachukiwa, atakasirikiwa. Haya hayaamini. Kwa hiyo hayatii katika utekelezaji, haogopi matokeo mabaya kwa sababu anaamini hayapo. Anayemuona hivyo Allah asema fasanuyasiruhu lilusra, huyu na yeye nitamrahisishia hayo mazito. Si ndo aliochagua mwenyewe kwa hiari yake, namwachia, kwa sababu kwenye mtihani mtu haambiwi jawabu. Wengi wetu kama sio sote tumesoma shule. Mtihani wa mwisho wa mwaka unaingizwa chumbani, kunakuja mkaguzi, wala mtu hujamzoea, humjui, hacheki na wewe. Wewe tafuna kalamu mpaka uipasue, hana habari. Yeye anaangalia sheria za mtihani tu zifanye kazi. Shaambiwa mtihani wako ni muda wa saa 1:30. Kwa hiyo anaangalia 1:30 ikifika, weka kalamu, toka nje.
Ulichoandika humo ndo ulichofanikiwa, ambacho hukuandika hukujaliwa unavyosema, lakini ni uzembe wako mwenyewe. Maana masomo umesoma mwaka mzima na ulijua mwisho wa mwaka kuna mtihani, hukufanya juhudi ya kutosha. Na sisi hapa duniani tumeambiwa tumeletwa hapa kwa muda, kwa lengo la kutahiniwa, kuna siku ya matokeo, hatujitayarishi. Sasa Allah akatuweka hapa watahiniwa, sisi tuko huru na tuna khiari. Ukitumia uhuru wako utakavyo, Allah hakulazimishi akakufanya uwe tofauti. Lakini ukijitahidi kuutumia uhuru wako itakiwavyo, Allah atakusapoti kwenye kheri kwa kiasi utakavyojitahidi. Lakini yule ambaye kasalitishiwa maovu, akarahisishiwa yale mambo magumu, Allah anasema pamoja na kwamba karahisishiwa, wama yughni anhu maluhu idha taradda, ile mali yake aliyoifanyia ubakhili hapa duniani hakuitumia kwenye njia za kheri, haitomsaidia chochote siku atakapoteketea kwenye adhabu ya Allah. Duniani mali ina msaada mkubwa. Unaweza ukafanya jinai, ushahidi upo ubaoni, ukapelekwa kwenye vyombo vya sheria, lakini kwa sababu una mali, jaji mwenyewe akakutakasa akasema aliua kwa bahati mbaya, it was manslaughter. Naona? Au jaji mwingine, umeua kwa makusudi, ushahidi upo. Jaji mwingine atasema kosa lilikuwa la marehemu, kwa sababu mikono yake imenawishwa kwa sabuni ya fedha. Anasema kosa lilikuwa la marehemu hapa, kwa sababu marehemu mnyonge na hawezi kujitetea, na ndugu zake hawana uwezo wa kujitetea. Duniani pesa inaongea, wanasema watu, money speaks, lakini mbele ya Mungu anasema mali yako haisaidii. Hii mali hapa uitumie ikusaidie kupata radhi ya Mungu. Kama ukaitumia kwa maasi, haitokusaidia kukutetea na adhabu utakayohukumiwa kesho. Aliposema fasanuyasiruhu lilusra, huyu mtu anaenda kwenye maovu nitamrahisishia hayo mazito aliyojichagulia, lakini pamoja na kwamba nimemrahisishia, wama yughni anhu maluhu idha taradda, hii mali yake inayompa kiburi hapa haitomsaidia atakapokuja kuteketea kwenye adhabu. Aya zilizofuata Allah akasema inna alaina lalhuda, nyinyi binadamu hamkuwepo, mmeumbwa. Aliyewaumba akawaleta hapa ndo mwenye haki juu yenu. Hamna haki ya kujipangia mtakavyo, mnatakiwa mfuate mtakiwavyo. Ndo akasema inna alaina lalhuda, ni jukumu letu sisi kukupangieni nyinyi muongozo. Hatujataka pamoja na akili mlizonazo mujiongoze wenyewe. Suala la uongofu au muongozo wa binadamu liko kwa yule aliyemuumba binadamu. Kwa hiyo ukiambiwa maneno usiwe mbishi, fata maelekezo kwa salama yako. Usijifanye bingwa na akili, nimesoma naweza kujiongoza mwenyewe. Huna uwezo huo. Nafahamiana vizuri? Fata unachoelekezwa. Inna alaina lalhuda, ni jukumu letu sisi, yani jukumu lake yeye Mola wetu kutupa sisi hidaya. Huda kwa Kiingereza inaitwa guidance. Sisi tunakuwa guided hapa, tunaelekezwa, tunaongozwa. Lazima tufate muongozo au maelekezo ya muumba wetu. Hata tukijisikia tumesoma, hatuwezi kujipangia mambo mazuri yenye manufaa. Mazuri ni yale tuliyopangiwa. Wa inna lana lal akhirata wal ula, na Allah akasema ni jukumu letu sisi kuwaratibia nyinyi viumbe wetu mambo ya akhera kwenye maisha yenu ya kudumu, hata na mambo ya hapa duniani mlipo kwenye maisha ya mpito. Hapa tunawapangia sisi, na huko mambo yenu siku ya matokeo tumeshayaratibu sisi. Hamwezi nyinyi kujipangia chochote hapo mlipo. Sasa kama hamna uwezo wa kupanga chochote, aya hizi zimekuja kwenu, faandhartukum naran talazza, mimi ninakutahadharisheni mujikinge na moto unaowaka. Andhartukum inatokana na neno indhar. Indhar ni warning, muchukue precaution.
Mujiwekee kinga, mutafute njia salama ya kurudi kule kwa yule aliyewaleta. Faandhartukum naran talazza, ninakutahadharisheni na moto unaowaka. La yaslaha illa al-ashqa, uko motoni haingii isipokuwa mtu mwovu. Ashqa hii ni superlative form ya neno shaqi. Kiingereza kuna hii taratibu sema tall ni mrefu, lakini ikiingia taller, yani huyu ni mrefu kuliko huyu, this is taller than this, ndio eh? Tallest, huyu ndo mrefu wao katika warefu wote, huyu ndo mrefu wao. Sasa ile mrefu wao ndo inakuwa superlative form. Kwa hiyo ashqa ni superlative form ya neno shaqi, yule aliyepitiliza. Na anayepitiliza kwenye uovu anafanya maovu yake mpaka mauti yanamkuta, hataki kutubu wala kusema nisamehe Mola wangu nimekosea. Hawa masahaba wengi walipita kwenye ujahilia, wana rekodi mbaya kabla ya Uislamu, lakini walipokuja kuaridhiwa haki wakaikubali, Allah kawasamehe yaliyopita. Mpaka sasa wakitajwa tunasemaje? Radhiyallahu anhum, Allah kawawia radhi. Sasa kukosea ni maumbile ya binadamu kwa sababu ya udhaifu wetu. Hata aliyetuumba kasema wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa ni kiumbe dhaifu. Tunasahau, tunakosea, tunaathiriwa na matamanio, tunafanya mambo mengi. Lakini hivi ukipewa maelekezo, hebu nufaika nayo. Usiwe mtu wa kuendelea na shari mpaka mauti yakakukuta huko, utaondoka vibaya. Sasa aliyeambiwa ashqa ni yule ambaye hakupata kutumia katika uhai wake fursa ya toba wala istighfari, hakujirekebisha mpaka mauti yamemkuta. Huyu ndo ataenda motoni. Anayejidiriki akawahi kusema la, ninakokwenda kugumu na haya mambo hayana kheri na mimi, na achana nayo, narudi kwa Mungu wangu, huyu sio ashqa. Ukitubia toba ya kweli, Allah akiridhika na toba yako, anakusamehe aina yoyote ya makosa uliyokuwa umemkosea. Lakini mtu anayekufa na makosa yake anaenda mahala pabaya. La yaslaha illa al-ashqa, hatoingia motoni isipokuwa mtu mwovu sana. Alladhi kadhaba wa tawalla, na mtu mwovu sana ni yule ambaye mazuri yote yaliyotangaziwa kayakadhibisha, halafu kayaweka mgongoni, kayapuuza. Kama kaambiwa aelekee kibla kaskazi, yeye kasema huku kabisa sielekei, akakipa mgongo akaelekea kusini, mpaka mauti amemkuta yeye na Mola wake hawaelewani, huyu ndo anaenda motoni. Wasayujannabuha, na atauepuka moto huo, yani hatoingia motoni, illa al-atqa, isipokuwa mtu mcha Mungu sana, mtu mwema wa kheri, aliyeishi kwa kufuata utaratibu. Atqa ni nani? Alladhi yu'ti malahu yatazaka, ni yule mtu tumemkirimu uwezo wa mali, akawa anaitoa ile mali yake kwenye njia za kheri, kutafuta kujitakasa mbele ya Mola wake. Sasa hii mali isije ikaniponza, isije ikanitia hatiani. Kwa hiyo mali kapewa, akaitumia kwenye njia za kheri, huyu ndo atasalimika na adhabu ya Allah. Yule anayepewa mali akaitumia kwenye njia za shari, kwa raha zake, akastarehe, akafanyaje, anaenda motoni tu. Atakayetumia mali yake kwa kuitafuta pepo, pepo ataipata tu kwa uwezo wa Allah. Wasayujannabuha al-atqa, atauepuka moto wa Allah mtu mcha Mungu. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye anatoa mali yake kwenye njia za kheri ili mbele ya Mola wake atakasike. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, na hivi akitoa mali yake haitoi kwa malengo ya kutaka ajilipe. Hampi mtu mali kwa kusema hii ninampa, lakini atairejesha kwa njia moja au nyingine. Kuna wengine wasumbufu wanabatilisha sadaka zao kwa maudhi na masimbulizi, wanasema huyu mnyonge, na wengine unyonge wao unawapelekea wavunje heshima zao.
Wajidhalilishe wakaombe zaka yako ya mwaka huu bwana nipe mie. Sasa mtu na mwenyewe mwenye kujua uchungu wa pesa yake anaipangia matumizi, la na shamba langu kule atalilima huyo mpaka pesa zangu zirudi. Kakupa sadaka, lakini anajua namna sadaka ile itakavyorudi. Atakutuma kwa bei, atakutuma bure kwa sababu ya alichokupa, umzalishie kingi zaidi ya thamani ya kile alichokupa. Lakini mtu wa kheri, Allah anasema anayetoa mali yake kwa kujitakasa, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, hampi yoyote mbele yake katika neema alizopewa na Mola wake kwa kutaka arejeshewe au ajilipe. Akitoa mtu anatoa kwa ajili ya Allah. Shahidi ni yule uliyetoa kwa ajili yake Allah. Najua mja wangu nimemkirimu mali, kaitoa kwenye njia zinazostahiki, kasaidia wanyonge, mayatima, masikini na hivi na hivi, kasaidia msikiti, madrasa, kasaidia mwalimu, kafanya hivi. Allah anajua mja wake katumia vizuri mali yake. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza. Na anapotoa mali yake kwenye njia za kheri, kakusudia zaka ya wajibu au sadaka, yule anayempa hamtaaradhi kwa kutaka amlipe. Kamkabidhi Allah. Wewe umemkabidhi mtu, lakini moyo wako unamkabidhi Allah, na Allah ndo anajua akulipe nini. Illa btighaa wajhi rabbihil a'la, ila mtu mwema anapotoa hutoa kwa kutaka radhi ya Mola wake mtukufu. Wala saufa yarda, na karibuni hivi ataridhishwa na malipo atakayoyakuta huko siku ya malipo. Nimeisoma yote Suratul Laili na nimechambua kidogo kidogo, nadhani nimefahamika. Suratul Laili ina maudhui kama hiyo. Kaapa usiku na mchana, ndo vitu vinavyotunza kumbukumbu zetu. Akajiapa na yeye aliyeumba dume na jike, ndo kwa sababu hiyo tunazaliana mpaka leo, hatujesha ulimwenguni, bado tupo sisi, wanyama, miti, mimea na vinginevyo, bado kwa sababu ya kuzaliana. Halafu akatuthibitishia kiapo alichoapa ni kwamba tunatenda tofauti, wengine tunapatia, wengine tunakosea. Kwa hiyo tukijikagua wenyewe, tutakapokuta hapa tunakosea, tujirekebishe, tusije tukafikwa na hatima mbaya, mauti yakatukuta kubaya. Tujirekebishe, turudi kufata utaratibu, ili matumizi ya wakati yawe kwetu yana faida. Ukifumba jicho, ukiingia kaburini, uwe umefikia mahala pa raha, pa mapumziko, sio mahala pa adhabu. Kwa leo inshallah tuishie hapo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi.